Hey.
Watoka wapi saa hii?
Hey, mke wangu, ona maswali tena. Maanisha hakutakuwa na amani kila siku kwa nyumba.
Amani gani?
Kila nikifika mbona naanza vikwazo nini? Ama una raha mimi nikifika kwa nyumba?
Nina raha. Ila kutoka asubuhi utoke hapa hadi saa hii unarudi. Ulikuwa wapi? Ama hao wanawake wenzako ndio wameweza kukusumbua akili tena?
Kazi zile zile mke wangu, tulikuwa mkorogo, leo lilikuwa zege. Unajua tena zege. Zege inakuwaga gumu sana na haifai kulala. Tumebidi tukoroge hadi saa 12 jioni ndio tuendelee na kazi. Hapo kumaliza nikawa nangoja foreman. Foreman amekuja saa 2:30 usiku na nisingeweza kufika bila pesa. Nikawa nangoja mtaji. Najua maisha yalivyo kwa nyumbani. Sasa nikichelewa usinifikirie vibaya mke wangu.
Nikuulize, kazi ya simu ni nini?
Simu ina kazi nyingi sana, ila yangu leo imezima moto na sikuwa na time ya kuweka kwa moto.
Una rafiki unaweza omba unipigie ili kunijulisha kwamba utachelewa. Mimi umeniweka hapa, nimeandaa chakula, nimeketi na kungoja, lakini haufiki.
Kweli nakubali mimi ni mkosa, lakini leo ni zege. Zege alifai kupumzishwa. Afali kianzo aliishi. Sikuwa na tema kutoka hapo masehemu.
Hivi Beka, Unajua najutia sana. Ni kama sijai kuambia, lakini najutia sana.
Mbona ujute mke wangu?
Najutia sana kuolewa na wewe kwa sababu ulipokuwa ukinitongoza, uniambiaje? Maisha utaniweka maisha mazuri, ya raha. Kila kitu kile ambacho mwanamke anahitaji ungenifanyia, lakini sasa
Kweli mke wangu.
Ona kinyumba kenyewe venye kinakaa.
Pia mimi sikutarajia kwamba nitaishi maisha namna hii. Sina furaha kwamba nikiwa katika maisha haya. Vitu havikuenda sawa, mambo yalienda tenge. Kweli mke wangu, najua simu ina matumizi mengi sana, lakini pia nafahamu kwamba lile lilikuwa zege. Zege unapolianza huwa uliondokei mpaka ulimalize. Simu ilikata moto na sikuwa na wakati wa kupeleka kuchaji, ndio maana. Lakini mke wangu, nakupenda sana, na leo nataka nikuonyeshe vile maisha yanageuka. Nakuletea zawadi mke wangu.
Ni yangu hii?
Ndio.
Oh. Nadhani hujaleta ili kunifunika macho.
Simaanishi hivyo. Nataka nianze kutimiza ahadi nilizokuwekea mke wangu. Ujue ninapokosa sikupenda kwangu, ila ni maisha yamenifikisha hapa. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa, karibu.
Sawa.
If these people are not serious, the company can fall apart.
Luxray Production.
Hello, Romeo. I need you into my office right now. Right away.
Luxray Production.
Ray Production.
Mama, umemkia pesa.
Ndio, hapa nafanya fanya usafi.
Mimi natoka kidogo, nafika mtu.
Ila leo umependeza.
Ah, nimependeza nini mama?
Sinaona leo umependeza, siku hizi kuna venye nakushuku.
Ah, niko tu kawaida.
Unaenda wapi?
Na nakutana na mtu hapo na mazungumzo kidogo ndio nirudi sasa.
Aya, sawa. Ila mwanangu, kuna tatizo.
Shida gani tena?
Mbona nimeangalia hapa ndani, nimepata hakuna chochote, hakuna chochote kabisa. Yaani vitu vya matumizi vimeisha, chakula hakuna.
Da, imekuwa shida sasa. Maana na mimi niko zero.
Pia mimi sina hela kabisa.
Itabidi tujue nini cha kufanya sasa. Kwa sababu hali imekuwa ngumu.
Kabisa.
Vibarua navyo havionekani. Mungu yupo, tutajua nini cha kufanya. Niacha niende hapo tukaongee pia nijue nini ananiitia, alafu pia nitapitia kwa mtu mwingine mwenye tulishaongea akasema huenda akapata kibarua mahali, niangalie pia then ndio nirudi nikupe feedback.
Sawa basi, wewe nenda salama, ila usikawie.
Ah, sitachelewa, nitarudi sasa hivi. Ila hata kama nimekosa huko, tutajua nini cha kufanya. Sinaweza uza chochote, unajua mtu huwa anasaidiwa na kile kilicho chake. So tunaweza uza hata simu nini vitu kama hizo. Tununue chakula alafu wiki zijazo tutajua nini kitatokea.
Haya sawa, hii hali ni ngumu, ila ni sawa tu.
Ah, ni ngumu kweli maana sawa basi nitarudi tu muda si mrefu.
Haya sawa.
Haya. Ila naona joto kali.
Asante.
Sawa.
Nimefurahi.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia. Na nilikuwa nimeandaa chakula but nikidhani kishapoa.
Mke wangu hata mimi niko sawa.
Umekula?
Si unajua tena nikifanya ile kazi yangu lazima nipitie bezi nishikeshike. Nikishakula mgokaa huwa sina hamu ya kula. Lakini niko sawa.
So haukuli.
Sikuli sasa nimeshiba mke wangu, niko sawa.
Lakini chakula nitakuwekea utaikula asubuhi ukiamka.
Sawa, haina shida.
Ha basi.
Unajua mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia lakini sifurahi vile unavyofanya.
Sikupenda kwangu hilo. Pia nataka ulifahamu. Maisha yamenifikisha huko. Na pia mimi nang'ang'ana kurudi penye nilikuwa.
Natumai unaniambia ukweli. Juu nikipata unanidanganya Beka.
Nakwambia
Hmm?
siwezi kukudanganya, siwezi kukudanganya mke wangu. Naanzaje sasa? Najua tumependana kutoka kitambo sana. Tumekuwa katika shida na raha. Haya ni mambo madogo, hayo yote ni mapito tu. Na imani tutafikia malengo yetu, si ndio? Yeah.
Ila tutafika kwa malengo yetu kama utakuwa straightforward.
Hiyo ndio nakuelewa sana.
Unaelewa kitu nasema?
Hiyo ndio tunajaribu kuanza sasa hivi.
Nataka hii familia yetu pia at least tufurahishe wengine. Si unaona venye familia zingine zipo.
Kweli,
Like hadi nyumba, nataka tuishi kwa nyumba kubwa kidogo. Hii hapa hivi. Like hadi wake wenzangu huko hadi wanashangaa juu hii nyumba nayo hapana. Sasa unaiona.
kweli mke wangu. Mwanzo kile kiwanja nimenunua, nilikuwa nimeanza kijengo lakini haijaisha. Kwa hivyo basi, tunaweza amua tutafute nyumba nyingine yenye tutakuwa tunakaa pia. Tusikie nyumba ya umaskini hivi, tukae at least.
Sifurahi kabisa.
Sitaki tukae mahali na una huzuni mke wangu.
Haina shida, iko kiwanja, niko sure utaendelea kutengeneza, but for now kuna tunaweza tafuta nyumba at least. Si unanielewa, like nataka
Ya, nakuelewa mke wangu. Mwanzo mimi nakupenda sana. Umenitetea na mengi ya dunia. Laiti singekuwa si wewe, sidhani ningekuwa wapi sasa hivi. Lakini tu mawaidha yako unaonipa kila ucheo yamenijenga sana kuniweka mtu bora sana. Na nina imani kwamba maisha yetu yatageuka.
na imani pia.
Hivyo basi, kesho itabidi tuhamishe vyombo tupeleke kwa hiyo nyumba mpya. At least tukue nyumba yenye raha. Tusiishi na huzuni. Sawa?
Haina shida. Basi si nitaamka mapema sana ili niende nitengeneze hiyo nyumba tuhamishe, lakini sina na kuomba tu nini kadogo tu favor.
Gani tena?
Juu sasa kesho tutakuwa tukihama, naona ni vyema kwamba uende tu ni huko kwa kibanda, at least nikuonyeshe vile vitu zinaekwa, ndio mimi nikuje nihamishe vyombo.
Kweli, lakini unajua si bidhaa zote najua kuuza.
Nitaenda nikupangie, tutatoka na wewe.
Alafu unajua pia maybe sauti yako huvutia sana customer kuliko.